Usinione sina mbavu, ukaniona labda vipi na chimba biti. Nimekuja kuwapa warning nyinyi boda boda. Tabia zenu si tukisafiri transit mwatupakizia wake zetu. Swala hili limenikera. Na siku moja nitakuja mtoboa mmoja boda boda jicho. Kwa sababu mimi kwanza nalinda uhai wangu kule, huku nalinda unyumba wangu. Boda boda wewe umekuwa ndagilinzi si ulinzi, mimi nalinda, wewe waingia wenda opoa. Wachukua mzigo mimaliza. Boda boda. Leseni zenu tata. Nyinyi hamna insurance, hamna motor vehicle, hamna wiki aenda kwa usalama. Boda boda nyinyi pia mwapitia wake zetu majumbani. Mimi nenda Kongo, narudi shemeji yako. Namkuta kataa bobwe. Swala limenikera hilo, usicheke bwana. Kaniona mibwe.
Mkongwe, mbona asema madereva wengi sana wanatembea na herizi?
Oya master. Mifukoni. Umenielewa?
Ndio.
Wale ni madereva yani walioelekea njia ya motoni. Na ndio maana magari yao pia nakuta halina baraka, likirudi limevunja beringi, likirudi limepasua mpira mpya, likirudi kwa sababu wewe tajiri mpaka akupa mali yake au vipi?
Ndio. Ndio.
Ba mkongwe.
Ndio.
Tajiri akupa mali yake, mwenzio kachinja ng'ombe kaita mashehe na dua. Leo hii wewe enda kwa mganga ili tajiri akusahau au vipi?
Ndio.
Wewe atachinja kuku wako akirukaruka namna yake parika akielekea kibla, ambaye tajiri ndio kaelekea hapo. Wewe utaweza bwana? Madereva namna ndio maana hawatoboi. Wakuta miezi mitatu pump, miezi miwili connector, miezi huu, maana hatuwezi kuchanganya ilizi mbili, practical na theory, humu humu ndani ya gereji hii haiswi babu. Hawasemaje?
Ndio.
Ndio maana waeleza madereva tu lazima nyakanazi kazila.
Mkongwe, hebu pigie dua kwanza ya kuondokea kwenda transit.
Ya transit. Safari zote takiwa dua. Safari yoyote hii. Kuna dua ya chombo cha anga na dua ya chombo cha maji na dua ya chombo cha ardhi. Dua ya chombo cha barabarani, kama wao hawajui dua umefuata nini katika kazi za magari basi.
Chombo cha barabarani mafao na mahoho.
Wewe dua usijui kwenye kazi za magari umefuata nini? Pengine wanairizi, ukiwaona hivyo wanakondesa kubwa hizo kama vyura. Hawasemaje? Lakini dereva ambaye ajua dua hatembei na irizi mfukoni hata siku moja. Au unaongopa mkongwe?
Ndio.
Atakiwa safari upige dua uage wazazi wote. Au unasemaje?
Ndio.
Wazazi uage na nyumbani ukuache kuzuri kama enda hija. Lakini sio enda hija huku taniboi. Matajiri wengine enda hija huku taniboi kamtia ndani kapoteza difu mbovu. Ishafanyiwa hayo. Sisi wengine tajiri apanda ndege ya poti huku kantia ndani. Mimi nimepoteza sehemu na uchumba nini, niambie nikupeleke. Bei pia yapungua. Utaelezwa mahari kidogo. Au vipi? Yaani naingia na hekima, busara, taazima, kwamba tuupe mwenetu, tumefuata mchumba.
Kwa ndevu.
Mwanangu ndio huyu mpira alifu. Mpe mtoto. Wapata mke ukaondoka na Newton. Waambiwa kia na watoto wanne, naambia pia akifika nyumbani aingie huku alia. Akiingia pia nyumbani alie. Maana wengine akiingia hata watoto wanne walea babu. Huyo wa mti una mbegu. Dereva ukirudi watafuna maandazi, utumbo pia umejikunja ndani. Imekuwa kama toka Pakistani jamani. Huu dereva wa transit twaonewa sisi jama. Hebu matajiri siku moja moja basi dandeni magari mwende. Tuone kama mtasimama kwenye hoteli ya Aljazira. Madereva twapika sisi, wewe ukirudi umebana pua Tunduma. Watu na mwenzio mtia hani. Oya suka tia hani kwa kupika. Kila sehemu tutatembea na vijungu, kila saa mkumbushe tani boy kakatakata dagaa vichwa basi. Tutapata tabu. Yabakia hiyo basi tu. Hamna kazi nyingine tutafanyaje? Na ndio kazi yetu tuliyobarikiwa nayo. Sasa basi upewe na tani boy mkuda. We kupika hataki, kazi yake kukucheki wewe tu. Ngome mkononi kila saa atakaposho yake na mileage. Chenchi 500 pia kwambia mjomba una 500 yangu. Kuna matani boy mwingine mabundi. Jana ambao hawajielewi yani. Msije mkaingia Songea alafu mashine zenu eti wendaitwa Songea mchana.
Ndio.
Mchana usiitoe Songea zaidi ya pao. Umenielewa?
Ndio.
Skeni ukitoa Songea mchana lawama. Mimi nilikuwa dauni zote Igawisenga, Wino mpaka Likumbulu napanda dauni ya Giriki, mihoi, visima vyote navijua mimi. Lakini sasa hivi napewa mashine na mzee wangu Mohamed Hueli, nataka niingie bana.
Kachukue chombo nibebe tumbaku kaliua huko inyonga ikaongezewana kwa ndugu zetu au unajua kina Kinehe Mulivola kina Kiki.
Ndio. Tuambie mkongwe.
Haina noma master, tuko kikazi zaidi.
Ndio.
Kila nkidiskasi kazi kama kwa safari za Songea, kama unapata gari mpya ya dukani hoho na trela ya dukani, Songea ndio inafaa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Lakini usije ukapewa trela ya mtumba kule, bibi kizee kauzwa bouncer na skeni ya kule unaihesabia miaka yake kadhaa, utaikuta yapumulia puani.
Ndio.
Kwa sababu kama hii ninayokuambia down ya Likumbulu, Likumbulu ukaingie Igawisenga ukaitafute wino
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ni kilomita chache, lakini unakwenda kwa masaa mengi sana, kulingana saa nyingine kuna ukungu barabarani.
Ndio.
Sasa unaikuta hoho mle hata iwe saa 8 mchana. Kwa sababu sielewi na Allahu ya alamu, Muislamu wa kweli au vipi? Maana huwezi kuitika tu alaikum salam, lazima kidogo uitie walakini.
Ndio.
Hatujakutana msikitini wewe shekhe wangu, hata Ijumaa umenielewa bwana. Leo umeniambia salamu alaikum, niitike wani wewe wa alaikum salamu, haiswi namna hiyo. Yabidi niitie walakini wa alaina wa alaikum musalamu na Allahu ya alamu, huenda sio Muislamu au nimeongopa shekhe wangu? Ndio inavyotakiwa. Hayo mambo umetueleza wasomi waliobobea, wanazuoni yani. Haya, ibonyezee nyota baba. Mimi yanishinda wonipa utakukuru wa kumiliki mafundi. Mafundi wenye ni hawa bosi, mimi wanishinda waiba hadi mabati wenda uza skrepa. Idara ulionipa bosi imeshanishinda.
Ndio.
Mafundi hawa mabundi wataka wakaniroge, waniende pangani mwana mpate mzigo. Fundi mimi siwezi na bosi na kueleza, idara ulionipa utakuta vile vile. Idara za ufomeni mafundi wataturoga. Mi utenzi unautoa mafundi wenyewe ni hawa, hawakosi lile hawakosi hili, kazi yenyewe ndio hizi.
Ndio.
Bosi kaniachia mimi, hivi kweli mimi nitaweza?
Huwezi.
Ibidi niachie na rungu, ili mradi mafundi niwapeleke na marungu. Mafundi kambuzi wa Lugoba, mafundi hawakuja na laptop wala nini, niwapiga ramli hawa. Hata 124 izime akwambia labda itakuwa control box. Umenielewa? Mimi mafundi hawa siwaelewi jamani. Mafundi hamna, kumebaki mafundia. Kwa wimbo huo bwana, mimi sirudii.
Vipi dereva mkongwe?
Haina noma mkongwe.
Kama kaa.
Uzuri kabisa bwana.
Umeone mizani inatuweka.
Bwana, mizani ndio inatuweka hapa. Lakini serikali yetu inatengenezea mizani, mimi najua.
Foleni kama Kabisa.
Kwa rehema mama Mungu kampa rehema.
Kweli.
Lazima atatuwekea mizani nyingine tu.
Kabisa.
Mikumi tunapata tabu mama, mizani moja. Twapata shida. Madereva wa Kongo twapika. Imekuwa subiri foleni, foleni haishi. Basi imekuwa tabu. Kifara. Au niache kulia. Au niache kulia.
Acha kulia bwana.
Kaka yenu dereva, nimeingia ufundi. Naona kama mmezaa wayaringi nzima ya gari mimi. Kwa umri uliofikia mimi ng'ang'aneni gereji wanangu. Sio mje mnihimize, oh baba kapasue ngili. Kijinyani hicho akipasua. Sasa hivi nimekifunika na shati hapa.
Kwa hiyo baba yetu sasa hivi upo na chuma gani sasa hivi?
Sasa hivi mimi nataka niingie zangu kwa Mohamed Hueli.
Ndio.
Tajiri kubwa huyo. Ana kiwanda cha tumbaku.
Sawa.
Ndio nataka nimilie Hueli nigee mashine. Nimalize uzee wangu afadhali.
Ambacho kipo Morogoro pale.
Morogoro, afadhali niendeshe Hueli. Najua niko na wanangu loko. Au vipi?
Ndio.
Nipeleke zangu Kaliua Urambo. Mimi nyonga nyonga huko nitakumbuka watoto wa long time kwa sababu huko pia nina watoto. Mpaji Mungu transport ndio iliacha nikapata watoto huko. Ndio maana nataka niende. Bwana kwa wimbo huo bwana bonyeza reli wanangu kazi ni hiyo. Au unasemaje? Angalieni gereji, sio udereva. Udereva una issue kama ufundi cherehani, watu walikosa madera wamebaki.